Niliwaambia kwenye maisha, iwe ni mwanaume au ni mwanamke, hakuna kitu kinaumiza kama ex aliyefanikiwa. Yaani uachane na mtu afu awe na mafanikio, hicho kitu kinaumiza sana. Sasa wenzetu wamemwacha Jonas Gerard Mkude akiamini hajui. Sisi tunajua mpira, tumemtazama Jonas Mkude, tumetazama experience yake, quality yake, tukafanya naye mahojiano, tukajua vitu gani alikuwa anavipitia, tumemchukua tumemleta hapa. Baada ya kumchukua tu ameanza, oh, tunamtaka tena sisi tumtambulishe na nini. Ndugu zetu kwanza, kina Mkude wako wengi, wapo kina Mkude Simba, kina Bwaki, wanaweza wakakusanya wakawatambulisha kwenye tamasha lao. Ile tamasha la kesho exclusive, Jonas Gerald Mkude atoka pale atakuja kusalimia wananchi wenzake hapa na atautwanga hapa, kwa sababu Mkude anataka kuwaonyesha mashabiki wa Yanga quality yake. Kwa hiyo kesho nyasi zitaumana sana, tapiga sana pasi nyingi hapa. Kule Avic kapiga pasi za kutosha, lakini ametuambia kesho kwa pichi ya Benjamin Mkapa, pichi iko safi kabisa hii, tapigwa pasi nyingi sana hapa ili watu waone quality ya Jonas Gerard Mkude kwamba iko juu.